Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara, hili la mafuta ya kula likoje hadi sasa?
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipatia fursa ya kutoa ufafanuzi kuhusu ongezeko na uhaba wa mafuta ya kula. Mheshimiwa Spika, ningependa watu walielewe vizuri swala hili, na nakushukuru kama nilivyokushukuru umenipa fursa na niombe nitumie fursa hii. Tanzania tunazalisha mafuta ya kula kutokana na mbegu mbalimbali, kutokana na alizeti, karanga, ufuta, mafuta ya pamba. Kiasi tunachozalisha hakikidhi mahitaji ya nchi yetu. Tunaweza kuzalisha 30% kutokana na mbegu hizo, na zile 30% kwa sababu mafuta ya alizeti yana soko nje, basi kiasi kingine huuzwa nchi za nje, hasa Ulaya, nchi za Sweden. Sasa ili kukidhi mahitaji ya nchi hii, uagizo wa mafuta kutoka nje, mafuta ghafi au yaliyosafishwa, na chenye matatizo au utata ni mafuta ghafi. Uagizo wa mafuta ghafi kutoka nchi za Indonesia na Malaysia. Hayo mafuta ghafi yanapoingia hapa nchini, sheria tulizopitisha, Mheshimiwa Spika, kwa usimamizi wako, ni kwamba utozwa 10% Tanzania, wakati nchi zingine zina viwango tofauti kwa kulenga industry zao. Sisi tunatoza 10% wakati Kenya wanatoza 0%, tukiwa tunalenga kuwapa faida wazalishaji wa mbegu za mafuta Tanzania na viwanda vya Tanzania viweze kusimama na kuweza kushindana. Mheshimiwa Spika, katika uagizaji, swala lililotuletea shida sasa, mafuta takriban tani 40,000 ambayo yako ndani ya matenki na meli zile ambazo ziko nje. Kilichotuletea shida ni katika vipimo. Mafuta yaliyotoka nje, wataalamu wetu walipoyapima, kuna nyaraka zinasema haya mafuta ni mafuta ghafi. Kuna nyaraka zinasema mafuta haya si ghafi, mafuta haya si safi. Sasa mtoza ushuru akawa anasimama katikati, na mafuta haya yakiweza kuingia nchini, tukisema ni safi, serikali itapoteza ushuru bilioni 22. Sasa wale wenye jukumu la kukusanya ushuru wakawa na utata, ikaundwa tume au kamati ya serikali ambayo iko kwenye mamlaka juu yangu kwamba mtuangalie hiki ni kipi. Na naomba nirudie, haichukui mwaka kupima mafuta haya, ila vipimo vya wataalamu ndivyo vyenyewe vimempeleka yule mtoza ushuru au mkusanya ushuru awe na mashaka. Unapomwambia hii si ghafi wala si safi, anabaki katikati. Nimezungumza na wataalamu wanaohusika kuhusu swala hili na kwa sababu lina implication kubwa, tukalipeleka kwenye mamlaka, na niliahidi jana kwamba leo na jana na leo tungeweza kupata jibu. Nina imani wataalamu wangu watakuja kwa muda waweze kuweza kusuluhisha swala hili. Lakini mimi nilishatoa ushauri kwa TRA ambao sasa wale wenye mafuta hawakukubaliana nao, ambao nilisema nusu ya mzigo ushushwe kwa makubaliano pending zile results za third party. Kwa hiyo ndilo swala hili lilipo. Mheshimiwa Spika, tatizo linalokuja na tunahukumiwa na historia. Mtu anakuja na historia kwenye kitu halisi. Na kushauri Mheshimiwa Spika, ili kazi unipe mimi nikawasimamie wataalamu wangu, majibu yaje hapa, nitakuja kuripoti kwako wewe kwamba nimeona nini kabla ya saa 11 hatujarudi bungeni. Ndilo swala waheshimiwa linalotukumba. Tunalazimika kuhakikisha kila shilingi inakusanywa. Sasa wale waliotumwa kukusanya wanapoona mashaka inakuwa shida. Mimi ningependa viwanda vifanye kazi, lakini tunapaswa kufanya kazi ili watu wapate bidhaa kwa bei nafuu. Ndilo goal.
Kwa hiyo tunalifuatilia. Mimi siku 4 nafuatilia swala hili na wahusika niko nao online. Tunafuatilia kusudi kila upande uwe na win-win. Mheshimiwa Spika, nimekuomba kwamba kabla ya saa 11 nirudi nikupe feedback wewe kwamba hao watu wanaofanya huu uchunguzi wamefikia wapi kusudi wananchi wasiumie bila sababu. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana. Nilikubali hili la saa 11 na bahati nzuri mimi mwenyewe nitakuwa hapa. Niwaombe tu wenzangu serikalini, ni utamaduni duniani kote, waheshimiwa mawaziri hasa, kwamba tunapokuwa bungeni ni lazima tuseme ukweli. Yaani iko hivyo. Tukiligeuza bunge hili pakawa ni mahali pa kubangaiza bangaiza hivi, haitakuwa sawa sawa. Kwa hiyo saa 11 tuje na maelezo ya jambo hili, kwa sababu kamati yako Mheshimiwa Waziri, labda mwenyekiti wa viwanda na biashara upo eh? Hebu nafikiri kuna wakati mlikuwa na watu wa TBS walisemaje kwa kifupi tu Mheshimiwa Mwenyekiti?
Mheshimiwa Spika, kwa heshima kubwa naomba nitoe taarifa kwamba tulikuwa na semina siku ya Jumamosi. Semina ile ilikuwa imeandaliwa na viwanda na biashara, wakaja watu wa TBS, FCC na watu wa BRELA. Katika semina ile likajitokeza swala hili ambalo meli mbili za mafuta ghafi ziko bandarini kwa muda wa zaidi ya wiki mbili, lakini taarifa zilizopo na document zinaonyesha kwamba TBS wamesema yale ni mafuta ghafi. Mkemia mkuu wa serikali, document zinaonyesha amesema ni mafuta ghafi. TRA wanasema sio ghafi, sio semi refined, yapo katikati. Tukauliza, je, TRA wana maabara yao? Mheshimiwa Spika, baada ya kuuliza vile, swala lile likaanza kwenye mijadala katika makundi mbalimbali hadi likafika leo mafuta yameanza kupanda bei na viwanda vile havina tena raw material kwa maana ya mafuta ghafi na bei zinaendelea kupanda. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa wewe kufanya jitihada ya swala hili, na mimi niombe saa 11 tupate majibu ya uhakika.
Nimetoa nafasi hiyo kidogo tu kuipa picha serikali kwamba mnatufikisha mahali pagumu sana kwa mambo madogo sana, mambo madogo mno. Hivi kweli nchi hii leo wale wote tuliosoma chemistry pamoja na mimi, hivi kweli kupima mafuta kujua kama haya ni semi refined au ni crude, hiyo ni rocket science? Kitu cha dakika 15 watu wanazunguka wanazunguka. Na nilisema siku ile ya waziri mkuu, kama TRA amefika mahali hamwamini TBS, sasa yeye ana maabara yake, hamwamini mkemia mkuu huyu TRA ana maabara yake, pelekeni South Africa, pelekeni Nairobi, pelekeni London, dakika chache majibu unapata, unapiga kodi, swala limeisha.
Spika, leo umeamka salama.
Mungu akubariki.
Spika, unatosha.
Lakini tukitengeneza mazingira ya TRA ya mbabe mmoja anakaa anasema mimi, haiwezi kuwa hivyo. Haiwezi kuwa hivyo. Kama ni semi refined, pigwe kodi semi refined. Kama ni kurudi ni kurudi. Sasa ubishi wa nini? Hakuna sababu ya ubishi. Kwa hiyo tunategemea serikali itakuja saa 11 kwa kweli na majibu. Tunaumiza wananchi. Na hata hayo mafuta yanayozidi kukaa huko bandarini yatakapoingia, atakayelipia hizo gharama zote ni mwananchi mlaji. Ndio atakayeumia, wala sio hao matajiri ambao sisi tunalumbana lumbana hapa, kaa huko tunaunda kamati. Atakayeumia ni mlaji. Ndio gharama zile atapakuliwa zote hizo. Na kama mlivyosema tunaenda mwezi wa Ramadhani, sidhani kama kuna nia. Mheshimiwa Waziri, hebu kaeni mlimalize hili jambo.